Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa hivi Juma Lokole, Zari the Boss Lady akifanya matukio kama haya, ndio Juma Lokole anayaposti sasa.
Matukio ambayo kidogo ndo alikofikia kwa Zari wenu ambao yeye alikuwa anamuita mwanamke mzuri Afrika nzima, asivi ndo kafikia huku.
Akasema haya, huyu hapo mtu wenu.
Sasa tufanyeje sasa eh? Ndo bosi wako huyo.
Ameipata bwana picha ambayo Zari the Boss Lady amelala na yule mume wake kitandani. Na kuja Juma Lokole na kuandika kwamba he, dada anatuhakikishia katoka kwenye bahari ya Uba. He, wataachana tu.
Juma Lokole bana. Kwa sasa hivi kawahakikishia kwamba katoka kwenye mahabati mazito.
Dada?
Kwa manake hapo atakuwa ni South au yuko wapi? Hapo ni South Africa au Kenya? Kwa sababu si leo ndo kwa mwisho, manake leo ilikuwa ndo wanaondoka.
Hizi nadhani zitakuwa zile picha za nyuma labda.
Mbona kwa Zari pale unaona kanika leo si ndo Jumapili?
Oh.
Kaandika pale ukiangalia kwenye hiyo picha kaandika tu maneno kwamba leo si na fly nini ya kila Jumapili si nikiwa na
Atakuwa labda amesharudi South Africa.
huenda.
Oh,
Okay. Akajua mimi labda nikaanza kuwaza au jamaa au yupo Zari kaenda naye Kenya. Mshikaji anakula burudani.
Lakini pia inawezekana.
Yupo Kenya, umeona maybe twende wote bana, mimi sasa kule nikiwa napumzika nitakuachaje enuke huko afu mimi niko kule peke yangu siwezi bana, twende bana. Kwa hiyo kutoka huko Kenya huko unakula burudani.
Umeingia sawa kwamba du, yani Nyanya Rukia hajawahi kuwa single. Yani kila akiachwa basi kesho yake ana mwingine. Ya, inawezekana pia ni sifa ya mwanamke mzuri eti.
Kwamba
Mwanamke mzuri kuwa single kwa muda mrefu. Yani piskali haiwezi kuwa single kwa muda mrefu.
kwa nini?
Sina tongoza tongoza sana.
Sio kwamba anakuwa ni bidhaa cheap. Unajua ukiwa na mwanaume leo ukaachia ndani ya mwezi mmoja ukaachana naye tena kwa na mtu mwingine. Usichukulie kwamba mimi ni napendwa sana. Sometimes watu wanakuona kwa sababu wewe ni cheap, wanakupata kirahisi.
Huyu hapa anasema kwamba da, ila wakina Tiffah anajionea mengi jamani, na umri wao mdogo. Hivyo mama kila siku na bwana mpya. Da, kwa sababu kwamba kweli kabisa awahurumia hawa watoto Tiffah na Nillan wanajionea mambo mengi mazito. Kila siku maanko wapya. Kwa sababu kwamba kila mtu ashinde mechi zake jamani. Au ulijua huyo bosi wako ndo mwenye dash peke yake. Anasema kwamba kufanya mfanye nini? Kwamba kufanya mfanye nyinyi tu. Lakini akifanya Zari basi mnamwagika mapovu tele.
Kwa hiyo manake hapo kitu kingine hapo unacho wakina Mama Dangote pia si wanapita kwa Juma Lokole wanapitaga sana. Wakina Diamond wanapitaga sana. Kwa hiyo wenyewe washaziona hizi.
Hata kwa Zari pia kule wanaona.
Kwa moto.
Kasa kwamba bibi ana haya huyu chefu kabisa, yani na fansi wake. Kwa sababu kwamba pambana na maumivu yako wewe, sidhani kama ya kwake anakuhusu. Kwa sababu kwamba una akili wewe kama za bosi wako, bogus kabisa nyie na bosi wako. Huyu hapa akaja akasema kwamba siku zote mabogus wanajuaga. Kwa hiyo wewe ukiwemo, kwamba kwa hiyo na wewe ukiwemo, maana ungekuwa timamu ungeenda kwa timamu wenzako. Kwa hiyo asante kwa kushiriki, karibu katika timu mabogas.
Huyo ni Team Zari eh?
Huyu mwingine akaja akasema kwamba wamwache, hata ningekuwa ni mimi ningemuonesha huyo bosi wao kwamba sihitaji tena kusumbuliwa na mtu yoyote, lakini vile vile ningeionyesha hata dunia nzima. Kwa sababu kwamba mimi ni fans wa Zari the Boss Lady, but kuna vitu vingine kwamba kuna vitu vingine kwamba ukishafikisha watoto wakubwa basi unatakiwa ujiheshimu na vitu unafanya kwa mitandao, kwamba na unatakiwa ujiheshimu na vitu vyote ambavyo unakuwa unavifanya kwenye mitandao.
Kwamba wajue na mpenzi.
So angalia watoto wake wa kiume jinsi ambavyo amekuwa, kitu ambacho anakifanya Zari the Boss Lady anakuwa anakosea kabisa. Huyu hapa anasema kwamba I'm trying to imagine. Sasa for example, eti huyu ni my mom. Naona picha zake social media amelala na mwanaume. I say, nini ambacho nitafikiria? Huyu mwingine anasema kwamba mimi nishaga semaga ajielewi. Sio leo, leo wala siku nyingine. Ukimuona tu ni mtu wa show off, kupaniki, alafu watoto wakiwa magai anaanza kuwatukana kwamba watoto wakiwa magei wanaanza kutukana wa Tanzania eti macockroach. Mmesahau kuwa Tanzania inaitwa mtakuja. Crazy shosho. Eti Tanzania inaitwa mtakuja, kwamba mtaondoka.
Mtakuja. Mtajileta wenyewe. Mtarudi.
Lakini mwisho wa siku kwa sababu kwamba yani Zari kuna vitu vingine bwana anafanya, lakini ukifikiria havina maana kabisa.
Mtakuja.
Kwa sababu kwamba Mama T akaagi saa kwamba akaagi sana, ukimwaga ugali anamwaga mboga, yani ni ngoma draw. Congratulations na Mama T, chombo safi.
Hatari.
Kwamba Mama T akaagi sana anamwaga ugali.
Ukimwaga mboga na mwaga ukawa manake hata dumu kwenye penzi na yule mshikaji si.
Yani kwamba yani ukishamzingua ukisha kwamba akaagi sana, kwamba labda ametoka kwa Mondi, amekaa muda mfupi amepata, lakini miaka 3 sio muda mfupi bwana.
Okay. Mtu mwingine tena yeah, of course, lakini pia katikati kuna au ndio huyu King Bae ambaye alikuwa ameamua kumexpose sasa.
Kweli pale katikati alikuwa ni King Bae.
Alikuwa na King Bae.
Kwa sababu kwamba da penzi limekolea jamani, mlijua atasota back stallion in the bed. Kwa sababu kwamba Diamond amchukue Tiffah mapema kabla hajamkuta malezi ya Paula na Kajala. Kwa sababu kwamba huyu sasa anakuendelea sijui kashakuwa na watoto, kwamba hajui kashakuwa na watoto wakubwa ila bado anafanya mambo ya kijinga. Kwamba huyu hapa anasema kwamba eti kuna Zari anapoelekea atakuja kuwa malezi ya Paula na Kajala.
Kwa kina Tiffah,
Lakini nasikia Zari kwa watoto wake ni wa moto sana.
kwamba kwa nini mkali au?
Kutoa malezi malezi bora kwa watoto. Nasikia ni hatari sana.
Kwamba analea vizuri watoto. Wenda ndugu yangu, si unajua mimi sijakaa naye nikiona analea watoto. Unamuona tu Zari huyu hapa, lakini ukikaa naye hata miezi miwili mitatu mitano utajua kwamba Zari yuko vizuri sana, mtoto mdekezi. Na sio unajua kuna zile za kumuona Tiffah anafanya hivi, anamchukua video anaposti, anasema Zari anamfundisha mtoto vizuri eh. Kumbe unajikuta tu ni tukio tu moja tu leo anafanya pap, anamchukua video hapa, mtoto anaosha vyombo, alafu anazima mtoto, kumbe haoshagi vyombo.
Kwa hiyo inakuwa haitoshi hiyo.
Hiyo inakuwa haitoshi. Ukishakaa naye utajua kwamba Zari ana tabia gani, Zari anapenda kitu fulani.
Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bora huyu anaendana, Mungu awasaidie tu aweze kudumu. Kwa sababu kwamba Dark Stallion, kwa sababu kwamba mwacheni Zari wetu jamani, kwa sababu kwamba da mapenzi haya bwana waacha tu, walioyaleta wametuachia janga, afadhali ya corona. Huyu mwingine anasema kwamba vina muda basi. Mwingine anasema kwamba kwa nini, anasema kwamba kwani unateseka ukiwa wapi jamani?
Unajisikiaje?
Mashabiki ambao sio wazazi Boss Lady, mnaulizwa mnateseka mkiwa wapi?
Oh, mwache. Kwamba Zari kapata bwana, mwache ni yeye. Akiachwa ni yeye, wewe haikuhusu. Kwa sababu alitoa nanili kwanza angalizo mapema kwamba tukiachana au nikiachwa wewe haitakusababishia kitu chochote, labda kuumia kufanyaje, nitakayeumia ni mimi, nitateseka mimi. Kwa hiyo hayakuhusu. Baki mtazamaji.
Na maana yake aliwakata mdomo.
Hata kama mkija mkuona siku moja hayupo naye, msimuulize ni kwa nini. Shawaambia mapema sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wasogeze kamera katikati jamani, kwa sababu kwamba muache adambue sukari yake bwana, kwa sababu kwamba jamaa kwamba Juma sikuwezi mimi, kwa sababu kwamba ukiona manyoya
Je, kashaliwa kitambo sana.
bwana, weka comment yako hapo chini sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.